Mwanamke afanyeje ili awe mwanamke bora? Ndio unwan, kichwa cha habari cha muhadhara wetu huu. Nataka niwe mwanamke bora, nifanyeje? Kabla hatujaingia moja kwa moja kwa undani katika maudhui yetu, labda niulize swali. Maswali yaanza mapema, mtaniuliza baadaye. Kwa mfano, unataka kuolewa kama mwanamke, unataka, ni vigezo gani ambavyo unavitaka kwa yule mume ambaye unataka wewe akuoe? Hivi mume huyu nikimpata, Allah, naam, maana na huku jamani, sio upande mmoja. Huyu nikimpata huyu, mashallah, atanifaa katika maisha yangu. Mwenye sifa gani? Mwenye mzuri, mwenye sura nzuri yani, au mwenye mpaka tabia ndio unayemtaka eh? Mdogo wako amekuja kwambia, dada, nitafutie mke. Utamtafutia mke mwenye sifa gani? Mdogo wako wa kiume akwambia, dada, nataka kuoa, nitafutie mke. Utamtafuta mke mwenye sifa gani? Ha? Sawa sawa sawa. Kumbe muhadhara wetu majibu mepesi sana. Sasa ili mwanamke awe mwanamke bora, mwanamke ambaye ndio wanaume wanamkimbizia, wanamfukuzia, kila mmoja anataka apate mwanamke huyo. Maana mimi vijana wote wanaokuja kwangu, shehe, nataka mke lakini mwenye dini. Yeye mwenyewe dini hana. Kila mtu mwenye dini. Kwani mwenye dini ndio mwenye nini? Tutayazungumza hapa, wanaotufuatilia nao wapate faida. Sasa kabla hatujaingia sana, nisikilizeni kwa makini maneno nitakayoyazungumza hapa, na insha Allah sitozungumza maneno yangu mimi. Kwanza nitazungumza maneno ya yule ambaye ametuumba sisi sote, anasemaje kuhusu swala hili, ili tuondoke na majibu sahihi, maana yeye ndio topo, hakuna zaidi yake. Jambo la kwanza tuangalie katika Suratul Baqara aya ya 221, kitu kama hicho. Allah anasemaje? Allah anasema wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Aya imeanza mbali hapa. Mwenyezi Mungu anawaambia wanaume hili jambo, wanaambiwa wanaume kwa nje, lakini kwa ndani linawahusu wanawake. Allah anawaambia wanaume, wala tankihul mushrikati hatta yu'min, msiwaoe wanawake mushirikina mpaka wawe Waislamu. Ni Allah huyo, Allah ambaye amewaambia watu fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Allah aliyewaambia watu oweni. Sasa anawaambia hawa ambao amewaambia waoe, wala tankihu lmushrikati hatta yu'min, msiwaoe wanawake washirikina, ni kwamba hawana dini yao, mpaka yu'min, wawe waumini, wawe Waislamu, wasilimu, wawe Waislamu ndio muwaoe. Alafu akaweka wazi kwa nini amewaambia hivi, wala amatun, mwanamke ambaye ni kijakazi, ni mtumwa, mu'minatun, lakini ni mu'mini, ni Muislamu, khairun, ni mwanamke bora, min mushrikatin, kuliko mwanamke mshirikina ambaye si Muislamu. Walau ajabatkum, hata kama mmempenda kwa uzuri wake, yani ni mzuri kweli kweli, lakini madhali si mu'min, si Muislamu, huyo si bora kwenu, hata kama ni alhurra, ni muungwana, si mtumwa. Mwanamke awe mtumwa lakini ni mu'min Muislamu, Allah anasema khairun, ni bora. Anawaambia wanaume ni bora kuliko ambaye si Muislamu, hata kama yuko ni muungwana, si mtumwa, hata kama ni mzuri kiasi gani. Huyu ni Allah aliyetuumba, anawachagulia wanaume, amewaambia oweni, na anawachagulia wanaume kwamba wake wa kuoa ndio hawa, hata kama ni mtumwa lakini ni Muislamu. Tukisema Muislamu, humo ndani kuna nini? Kuna dini humo. Sio Muislamu jina huyo, tutafafanua huko mbele zaidi. Kwa hiyo wanaume wanaambiwa na Allah wawaoe wake wenye sifa hizo. Wanaume wanaambiwa hivyo. Na wewe ambaye ndio uko kwenye soko sasa, maana mko kwenye soko yenyewe watu wanaangalia tabia, unatakiwa uwe na sifa hii, ndivyo sivyo? Uwe hivi, bila hivyo utapitwa na treni ya kuolewa, maana huna soko wewe. Tafuta uzuri mwingine wowote ule, lakini kama huna uzuri huu, kwa mwanamume mwenye akili mcha Mungu anatakiwa aoe nini? Awe mwanamke mwenye sifa hizi, anaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui tunaelewana vizuri? Na mwanamke huyu, wala amatu mu'minatun, mwanamke huyu ambaye hata kama ni mtumwa lakini ni Muislamu, ni mu'min. Wanachuoni wanasema hadhihi awwalu labina fi binai al-usra, ndio tofali la kwanza la kutengeneza familia, kujenga familia. Mwanamke ndio tofali la kwanza la kutengeneza familia na kutengeneza jamii. Nieleweni vizuri hapa, muangalie Mwenyezi Mungu alikolenga. Huyu mwanamke huyo mu'min ndio tofali namba moja la kujenga familia na kujenga jamii. Liannaha, kwa sababu mwanamke akiwa si mu'min, wale watoto watakaozaliwa atawalea malezi gani? Kama ni mshirikina atawalea malezi ya kishirikina. Kama ni mwanamuziki atawalea watoto kimziki mziki. Kama ni mtu wa umbea atawalea kiumbea umbea. Kama ni mu'min atawalea vipi? Kama ni Muislamu atawalea vipi? Atawalea Kiislamu. Naam. Fa iyyaka an yakuna ar-rajulu mu'minan wal mar'atu mushrika. Tahadhari sana mwanamume kuwa ni mu'min na mwanamke kuwa ni mshirikina. Yani mwanamume kwamba ni mu'min, ni Muislamu, mcha Mungu, lakini mwanamke si mcha Mungu, si Muislamu. Tahadhari sana wanaume wanaambiwa, lianna hadha yukhillu binidhami al-usra, jambo hili litaharibu utaratibu wote wa familia. Mama. Kwa hiyo nyinyi mwatakiwa muwe wanawake bora, muwe waumini, muwe na dini. Familia nyinyi ndio mnaolewa. Yaani hii mada ni nzuri kweli kweli, nifanyeje ili niwe mwanamke bora? Mwanamke bora ndio anayetakiwa katika dunia hii. Mwanamke ndio anayejenga familia, mwanamke ndio anayejenga jamii. Jamii inaanza kwenye familia. Familia ni jamii ndogo, alafu kuna jamii kubwa ndio dola kwa ujumla yani. Kwa hiyo yote haya ni mwanamke, na ndiye mlezi namba moja mwanamke. Mwanamke ndio mlezi namba moja, ndio anayekaa na watoto pale. Kwa hiyo ukiwachia watoto wako wafanya kazi sijui nini, mwenyewe uko busy, mfanya kazi umemchukua sijui wapi huko, hujui tabia zake, alafu unakuja kuwalaumu watoto. Jilaumu wewe mwenyewe. Malezi yanatakikana kutoka kwako wewe mwenyewe. Wewe ndio murabbia, ndio mlezi wa nyumba, ndio mlezi wa kila kitu, mpaka mlezi wa mume ni wewe. Mwanaume akionekana mchafu huko atasemwa mke wake ni mchafu. Ndio maana mwanaume akionekana na makucha marefu ni mke wake ampatilize. Mwanamume akufunga zipu kwenye daladala, ana mke, basi mke ndio mwenye ovyo.
Kwa hiyo wewe mwanamke ndio kila kitu, wewe ndio chuo, ndio kila kitu. Aya ya kwanza. Baadaye nitawauliza swali, mmepata nini kwenye aya hizi tunazopita? Maana tunatafuta mwanamke bora, ili na wewe uwe mwanamke bora. Ufanyeje? Sikiliza kwanza haya maneno, alafu baadaye tufanyeje. Aya nyingine Allah anasema, hii ni katika surati Tahrim, nadhani aya ya 5. Allah anasema kulitokea matatizo katika nyumba ya Mtume na wake zake. Allah, hili tatizo ile Allah aliliingilia yeye mwenyewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wale wake wa Mtume wale, akawaambia hivi: asa rabbuhu in talaqakun an yubdilahu azwajan khairan minkun muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Huenda Mola wake, analiingilia Allah hilo, anawaambia wake wa Mtume hawa waliomletea tabu Mtume, huenda Mola wake huyo Muhammad Rasulullah, Na huenda hii kwa Mwenyezi Mungu ni ya uhakika, sio kibinadamu yani ni hakika Mola wake huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaacha nyinyi wanawake nyinyi, akaenda akambadilishia wanawake bora kuliko nyinyi. Yani akaja akamuozesha wanawake bora kuliko nyinyi. Hawa wanawake bora ni kina nani? Muslimati, Waislamu. Tutaifafanua hii muslimati, Waislamu vipi? Alafu mu'minati, waumini. Qanitatin, ndio hiyo qanitati. Taibatin, wenye kutubu. Abidatin, saihatin, thayibatin wa abkara. Ngoja tushereheshe maneno kidogo. Nyinyi mkimletea tabu huyo Muhammad Rasulullah, basi Mola wake atampa wake bora zaidi kuliko nyinyi. Wake wenyewe hao bora wana sifa gani? Anasema Allah, mu'minatin, kwanza muslimatin, yani wenye kumnyenyekea Allah. Angalia sifa za mwanamke bora, wanawake wenye kumnyenyekea Allah, mu'minatin, wenye kumwamini, kumswadikisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, qanitatin, wanyenyekevu, wenye kufanya ibada, alafu taibatin, wenye kujirudi, wakarudi kwenye mambo ambayo anayapenda Allah, kama walifanya mambo ambayo Allah hayapendi. Alafu abidatin, wenye kujidhalilisha kwa kumtii Allah. Saihatin, wenye kufunga sana. Alafu thayibatin, alafu ambao tayari walishakuwa watu wazima, wale labda walipata, waliolewa, wake waume zao wakafa au waliachika. Alafu wa abkaran, alafu wana wadogo. Angalia Mwenyezi Mungu alivyochanganya mambo. Maana mtume alikuwa na wake watu wazima, alikuwa na wake wana wadogo, waliooa ni wadogo, Ni Bi Aisha huyo. Hao wengine wakawa watu. Alafu kuna ambao walikuwa wanafunga sana, walikuwa wakiswali sana usiku, wakitoa sadaka sana. Mungu anamwambia Muhammad atakupa wenye muslimatin mu'minatin. Hapa nataka mpatie hizi sifa za wanawake bora, maana Mungu amesema khaira minkunna, wanawake bora kuliko nyinyi, ndio hao wenye sifa hizo. Nadhani mmepata kitu hapo. Tunasonga mbele. Hizo ni aya Allah amewataja wanawake bora, ndio wenye sifa hizo kataja, na hao ndio ambao wanatakiwa, na hao wanaume wacha Mungu wanataka wake wa namna hiyo. Alafu twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye asema nini kuhusiana na nani? Na mwanamke bora. Qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nisai khair, ni mwanamke gani bora? Tafutia sijui misi, mtu atembea rukaruka kama apanda mlima, anatembea misi. Ndio kwa mke, ndugu yangu mwanangu Idrisa, mke Kama apanda mlima wa Kilimanjaro anavyotembea eti mamisi wale. Si unaona? Ndio kibora wale. Kijitu kimekonda sana. Ukinania aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni yupi mwanamke bora? Qal, Mtume akajibu, allati tasurruhu idha nadhar, ni yule ambaye anamfurahisha mwanamume anapotazamwa na yule mwanamume. Maana yule mwana ukimtazama wafurahi roho yako kwa tabia zake nzuri, mambo yake. Na kama tunavyojua bwana, uzuri wa mtu ni tabia babu, si sura. Kuna watu wana sura nzuri weupe sana, lakini wachukiwa kweli kweli. Na kuna watu mtu ana sura ya ovyo ovyo, lakini mwanangu apendwa na kila mtu. Uzuri wa mtu ni tabia, sio sura. Kwa hiyo Mtume aulizwa ni mwanamke gani bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni yule ambaye mwanaume akimtazama yule mwanamke amparaha vile alivyo. Kama ni uzuri wa sura anao, uzuri wa tabia anao, mtu wafurahi. Ndio uweza kuona watu wanatembea na bodaboda, mtu acheka peke yake, mtu anaendesha gari acheka, hakuna anachocheka, ni raha anayoipata kwa yule mke wake. Mtu anatoka nyumbani kwenda kazini na furaha, anaulizwa na mwenzake yuko pembeni anaendesha gari, vipi? Shasema awe acha tu, kumbe amuona mwana anavyomfurahisha. Wake bora. Lakini wanawake sasa hao wasome hao, basi tuache, msimkatoka hapo. Hey. Alafu watutiuhu idha amar, anamtii akimwamrisha. Wewe una digirii na mimi nina digirii, usinibabaishe bwana. Au mke ana digirii mbili, wewe hata digirii huna, usinibabaishe bwana, na mshahara apata mkubwa. Mwanamke bora ni yule ambaye akiamrishwa na mumewe anamtii. Mke wangu njoo, anakuja tena, anakuja ana furaha. Mke wangu nifulie nguo zangu, anafua roho yake safi, sio anafua kukuhusu ameukunja kule, sio kutii. Wanawake leo ataitwa na mumewe mara tano mara sita, be nakuja mke wangu, naja mke wangu, nakuja sasa hivi na wewe mke gani wewe? Hiyo kazi unayoifanya, kwani nyumba itaondoka? Vyombo vitaondoka? Ndio wake tulionao sasa hivi ni wachache sana, ambao akiitwa tu aacha kila kitu anaenda kwa mumewe. Nyinyi mnajua kwamba mtu kama unaswali suna, mwanamke anaswali suna, akiitwa na mumewe anatakiwa afanyeje? Mna hakika na hilo? Au akiitwa na mamake? Tuyaache, nisije nikawachanganya, maana watu wametoa macho kweli kweli. Basi tuyaache hapo. Anamtii mumewe akiamrishwa, alafu wala tukhalifuhu fi nafsiha, hampingi katika nafsi yake, hamkatalii katika nafsi yake. Hapa si mnanielewa nyinyi watu wazima? Watu leo walala na majinsi, anampangia mume unyumba, ana kazi mwenyewe, yuko kwenye laptop hapa na akisema mumewe, mke wangu nataka mma, hii hapa mma. Hakuna kutia hivyo, huna udhuru wowote. Lakini leo wanawake wengi, wengine walala na majinsi eskita, kisa kaudhiwa na mumewe, aelekea mashariki, mume yuko ameelekea magharibi, alafu utaka uwe mke bora. Lakini kwa sababu gani mpaka wanawake wanapatikana wanawake wa design hii? Kuna kitu hawana, tutakinania hapo mbele. Maana mwanamke bora hapatikani hivi hivi, kila kitu kina sababu zake. Huwezi kuwa mwanamke bora tu hivi hivi, kiko kitu cha kufanya wewe uwe mwanamke bora. Naam, naenda na hadithi tu za Mtume sasa, baada ya aya sasa. Mungu kazungumza mwanamke bora, mmeona ni nani, mwenye sifa gani? Hata kuwekana sana, nataka niwape ukumbi zaidi, nyinyi muulize maswali. An Abi Umama, kuna hadithi imepokewa na Abi Umama, Allah awe radhi naye, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakupata faida mwanamume mu'min baada ya kumcha Mungu kulikoni kumpata mke bora, kuliko kumpata mke bora ambaye akimwamrisha anamtii na akimwangalia anamfurahisha mpaka mwisho wake. Yaani mwanamume apate atakavyopata, apate mwanamke mwenye mali mzuri sana, sijui faida kubwa atakuwa ameipata ni pale atakapompata mwanamke mwema mcha Mungu ambaye akimwamrisha Anafanya, anamtii, na akimwangalia anafurahi kutokana na tabia zake. Sio mwenye digrii 5, sijui digrii ngapi, master, sijui anafanya kazi kwenye wizara gani, sijui. Hakulitaja hilo Mungu wala Mtume. Kwa hiyo chaguo hili, wanaume wanachaguliwa na Allah mwenyewe. Kuna wakuchagua zaidi, kuna mchaguzi mzuri zaidi kuliko Allah, kuliko Mtume. Sasa hao wanaochaguliwa watakiwa wawe hivi. Twaambiwa sisi tuwaoe wake wa namna hii. Wapo, mi nasema wapo, lakini hawajitambui. Wanaenda kwengine, wanachukua sifa nyingine, sio sifa hizi, wana sifa zao nyingine wenyewe, alafu zaleta matatizo. Haki sawa bwana, hasa kwa wasomi. Mimi si wasemi vibaya wasomi, lakini mimi mpaka na rafiki zangu wasema afadhali ningeoa mke nani kuliko hawa wasomi hao. Lakini sio wote, wako wasomi ambao wanajitambua, wamepewa mambo tokea ni wadogo. Wengine mambo wanakuja kuyapata ni watu wazima. Mambo yanaanzia utotoni, ukiyapata unakuwa umekolea vizuri.